Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Kwa upande mwingine, mchezo huo utachezeka katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona vikosi vyote vimeweza kujipanga sawa sawia. Kwa upande wa Simba siku ya leo wanataka kwenda kuonyesha kwamba msimu huu wamepania kwenda kulitoa kombe hili kwa mara ya tano mfululizo. Ndio maana kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo kimejiandaa fresh kamili kwa ajili ya kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Matokeo ya mechi tano zilizopita kati ya Simba na Coastal Union ya Tanga yako hivi. Mchezo wa kwanza Simba aliweza kushinda bao 8 kwa 1 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Mchezo huu uliweza kufanyika katika uwanja wa Mkapa. Lakini kwa upande mwingine, mchezo mwingine Simba aliweza kuondoka na ushindi wa bao 2-0 katika uwanja wa Dar es Salaam, na mwingine Coastal Union aliweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa msimu wa mwaka jana Simba waliweza kucheza michezo miwili na Coastal Union ya Tanga. Mchezo wa kwanza walicheza katika uwanja wa Arusha na mchezo huu Simba Sports Club walifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 7-0, na mchezo ambao ulichezeka katika uwanja wa Taifa Simba aliweza kuondoka na ushindi wa bao 2-0. Kwa hiyo ukiangalia katika michezo mitano Simba ameweza kushinda michezo minne na kutoa sare mchezo mmoja. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo Simba wanakwenda kucheza na timu ambayo msimu huu vile vile iko vizuri. Kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa ambazo si nzuri hususan kwa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tunaamini kwamba ili timu iwe nzuri basi inahitaji kuwa na wachezaji wake wale tegemeo na wachezaji ambao ni muhimu sana. Kuelekea katika mchezo huu, kupitia kwa taarifa ambayo tumeweza kuipata, Simba Sports Club watakosa huduma ya wachezaji watatu, yani wachezaji watatu watakosekana sehemu ya kikosi cha Simba siku ya leo. Ukiangalia wachezaji wote ni muhimu na ni tegemeo na wote wanasemekana kwamba wapo katika kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba msimu huu. Ifahamike wachezaji wote walioshiriki katika mchezo wa uliopita dhidi ya Polisi Tanzania wapo kamili na morali yao ipo juu, na yoyote atakayepata nafasi atakuwa tayari kuipigania nembo ya Simba Sports Club. Lakini kuelekea katika mchezo huu Simba Sports Club nyota ambao atakosekana ni nyota anayofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Huyu aliweza kupata majeruhi katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni majeruhi, lakini ameanza kufanya mazoezi, lakini hayuko fiti 100%, ingawa anaendelea vizuri. Kwa hiyo siku ya leo atakosekana. Huyo ni mchezaji wa kwanza Tadeo Lwanga ambaye atakosekana siku ya leo. Mchezaji mwingine ni Pape Ousmane Sakho. Huyu pia tunaona alitoka katika majeruhi, lakini bado hajawa fiti 100% kwa sababu aliweza kupata majeruhi katika mchezo wa ligi kuu ambapo Simba walicheza dhidi ya Dodoma Jiji, na kwa upande mwingine mchezaji huyu bado hajawa fiti 100% kucheza. Kwa hiyo siku ya leo mchezaji wa pili ambaye atakosekana ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji fundi mwenye kasi sana, huenda akawa mchezaji tishio ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji wa tatu ambaye atakosekana sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club ni mshambuliaji Chris Mugalu, bado anaendelea kuuguza jeraha la mguu na anatarajiwa kurejea uwanjani wiki chache zijazo, sababu ya afya yake inazidi kuimarika kadri siku zinavyosonga mbele. Kwa hiyo mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu anazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji watatu ambao watakosekana siku ya leo, Simba ikiwa inakwenda kumenyana na kikosi cha Coastal Union ya Tanga. Lakini wachezaji wengine morali iko fiti, wako tayari kwenda kupambania timu ya soka ya Simba Sports Club. Ukiangalia Mugalu ni striker ambaye ana umuhimu sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini kuwepo kwa Meddie Kagere na John Bocco kutaziba pengo lake. Lakini kwa upande wa Pape Ousmane Sakho tunaona kuna Bernard Morrison, kuna wakina Peter Banda, Duncan Nyoni, Hassan Dilunga, Yusufu Mhilu. Kwa hiyo wote pia wanaweza kuiziba nafasi ya mchezaji huyu anayofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa Tadeo Lwanga inakosemekana kwamba kuna mchezaji Jonas Mkude, kuna Erasto Edward Nyoni, lakini leo Mkude anapewa asilimia nyingi za kuanza mbele ya wachezaji wengine. Kwa hiyo upande mwingine siku ya leo Simba wanakwenda kucheza wakikosa huduma ya nyota watatu kama tulivyokuambia hapo awali. Bwana, hebu dondosha maoni kuelekea katika mchezo huu, Simba ataibuka na ushindi wa bao ngapi majira ya saa 1? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.